Wanatoka kwenye familia zenye nguvu, lakini watu hao hao wameharibikiwa. Watu hao hao wanaotoka kwenye familia za maana ndio wako kule mitaani wanavuta bangi, ndio wavuta bangi wakubwa, ndio machangudoa wakubwa, wana majina mazuri sana ya Kikristo, wana majina, wengine wana haya majina kama haya, wengine wanaitwa Elizabeth. Kimkuta kule mtaani ukamuuliza jina lake, anakwambia mimi ni Elizabeth. Lakini Elizabeth hakuwa mzinzi, Elizabeth hakuwa mchawi, Elizabeth hakuwa shangudoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini familia hizo, hao watu ndio wameharibikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth, jina hili la Elizabeth lilikuwa na maana kwamba ni ahadi za Mungu, ndiyo maana ya jina hili Elizabeth. Na jina Zekaria lilikuwa na maana Mungu anakumbuka. Sasa ahadi za Mungu anakutana na Mungu anakumbuka, wote wanaoana, anakuwa mme na mke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote hawa wawili, pamoja kwamba walikuwa ni wacha Mungu, pamoja na kwamba walikuwa ni watakatifu wa Mungu, walikuwa na changamoto. Kila mmoja alikuwa na changamoto. Biblia inaeleza kwamba Elizabeth alikuwa tasa na Zakaria alikuwa ni mzee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kuna umri unaofikia ukasema hapa siwezi tena swala la kupata mtoto. Kuna wakati unapofika ukasema hapa siwezi kufanikiwa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna umri, kuna nyakati zinapofika unapokuwa na shida, unapokuwa unapitia changamoto fulani, ukasema hapa imekwisha, ninakwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu unakuwa unaumwa, ukiwa hospitalini, unaweza ukasema hapa ninakufa, ninakwenda kufa, mwite fulani nimwambie neno fulani. Maana yake unaona umefikia hatua fulani ambayo tena unafikia mahala fulani ukasema hapa mimi ninakwenda kufa. Hata watu wanaokuwa wanakuangalia wanafikiri kwamba wewe ni wa kufa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu walikuwa wamepitia changamoto ya ugumba, huyu anapitia changamoto ya uzee, kila mmoja ana changamoto yake, lakini hawa watu wote walikuwa hekaluni mwa Bwana wanamtumikia Mungu.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mtoto lakini ukawa na changamoto nyingine. Mtoto unaye, lakini mtoto huyo huyo akawa ndiye changamoto yako. Kila huwa garagaza, mtoto anakutoa machozi, unalia, unaumia, unajiuliza maswali kwamba mbona mimi namtumikia Mungu, mbona mimi naifanya kazi ya Mungu, lakini kwa nini changamoto ya namna hii inatokea kwenye maisha yangu? Lakini nataka nikwambie mpendwa, iko namna ya kuishinda changamoto unayoipitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Iko namna ya kuishinda changamoto unayoipitia.
Ukisoma Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa tatu, mtunga Zaburi anasema anakuwa anapitia katika changamoto, lakini anasema nitayainua macho niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia andiko hili la Zaburi ya 121 ambayo mwandishi anasema nitayainua macho niitazame milima, wakati anapitia kwenye changamoto. Milima, kuna vitu vikubwa, kuna vitu vikubwa ambavyo tunaweza kuviangalia kwamba ndivyo vinaweza kutusaidia kwenye changamoto, lakini visitusaidie kututoa kwenye changamoto.